Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa tukiwa tumeanza katika kitabu Nikah. Tulisoma hadithi tatu za mwanzo na leo tunaendelea na hadithi ya nne ambayo inasimuliwa na Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala tunkahu al-mar'atu li arba'in limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati dini taribat yadak. Anasimulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tunkahu almar'atu li arba'in. Mara nyingi watu wanapotaka kuoa huwa kunakuwa na vipaumbele, kila mmoja na kipaumbele chake. Sasa vitu ambavyo huwa vinawashughulisha wengi katika waoaji wanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ni vitu vinne. Mwanzo wa hadithi Mtume alikuwa anaelezea kawaida ya watu, lakini mwisho wa hadithi Mtume akatoa mwongozo na maelekezo nini cha kufanya. Akasema kawaida ya watu wanapotaka kuoa huwa mwanamke anaolewa kwa hizi sifa nne. Moja, limaliha, kama ana mali. Wako watu wengine kweli wanaangalia kigezo au kigezo ambacho ni kipaumbele kwao ni mali. Na tutakumbuka tulipokuwa tukisoma hadithi za mirathi, mwanamama mmoja alikwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa na mumewe ambaye alimwachia mabinti wawili. Sasa shemeji yake akachukua mali yote. Sasa huyu mama anamshtakia Mtume, akasema mume wangu kafariki na shemeji yangu kachukua mali yote, mimi nina mabinti wawili. Akamwambia Mtume, unafahamu mabinti hawaolewi kama hawana mali. Alitumia kauli hiyo. Maka hii ni kawaida baadhi ya watu, binti ili kuolewa maka awe na mali. Huyu mama alishtaki kwa Mtume, mume wangu kafariki, lakini shemeji kachukua mali yote, kaniacha mimi na mabinti wawili hawana kitu. Na unafahamu Mtume fika hapa kwetu mabinti hawaolewi kama hawana mali. Alikuwa ni Saad alifanya hivyo. Mtume akamwambia Saad, hiyo mali ni ya hawa mabinti wawili, shemeji yako, maana mke wa kaka yako, marehemu kaka yako, mabinti zake wawili, kinachobaki ndio cha kwako. Ushahidi katika hadithi na mlango tunaosoma, yule mama alikuwa amemshtakia Mtume na akasema, unafahamu kwamba mabinti hawaolewi kama hawana mali. Kwa hiyo na hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kawaida ya watu wanapotaka kuoa huwa wanatazama vitu vinne. Wanaoa mwanamke mwenye mali. Inawezekana sisi kwetu likawa ni yani hatujazoea hilo, lakini sehemu zingine lipo. Ushahidi na hadithi hii. Kwa hiyo akasema mara nyingi watu wanapotaka kuoa wanatazama huyo mwanamke ana mali, limaliha namba moja, walihasabiha, lakini cha pili ni nasabu yake, nafasi yake katika jamii. Unaoa wapi? Hili inawezekana hata kwetu lipo. Ukitaka kuoa wapi? Pale sema ile sio familia ya kuoa. Sasa inatajwa familia na ukoo, anayetakiwa ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo binti anatazamwa kwa familia yake, kwa ukoo wake. Mtume anaelezea watu wanapotaka kuoa wanatazama vitu kama hivyo, wanatazama mwenye anayeolewa ana mali, lakini anatoka ukoo gani? Tatu, walijamaliha. Kuna wengine kigezo chao kikubwa ni ule mvuto wa huyo anayeolewa, ana urembo kiasi gani. Hili vijana wengi ndio wanalo. Kijana anaweza akavutika na urembo tu, lakini akipeleka taarifa nyumbani, sio ukoo ule. Kakuvutia wewe kwa urembo wake, lakini sio familia ile. Wazazi ndio wanaweza kukataa. Wazazi wametazama kitu kingine, kijana katazama kitu kingine. Kijana katazama urembo wa binti. Wazazi wanakwenda mbali zaidi. Familia ile bwana, ukoo ule wavivu sana, hawafanyi kazi. Ukoo ule wachawi sana, ukoo ule wana moja mbili tatu. Wanaanza kumtajia sifa za familia yake, sio muhusika mwenyewe. Nimesema na narudia tena kwamba mwanzo wa hadithi Mtume alikuwa anaelezea kawaida ya watu wanapotaka kuoa, hivi ndio vigezo vyao. Namba 4, walidiniha. Kwa hiyo dini wameweka mwisho.
Watu wengi dini wameiweka mwisho, na ndio maana leo tunakuta mtu anataka kuoa, binti kapata mchumba na anapeleka taarifa nyumbani, lakini tu mchumba mwenyewe sio Muislamu. Tunaanza kuhangaika. Akitaka kuoa lazima abadili dini, ukitaka kumuoa huyo lazima abadili dini. Mambo mengine yote ashamaliza. Kwa hiyo dini ndio imewakwaza, kwa sababu dini wameiweka mwisho. Sasa haya yalikuwa ni maelezo. Baada ya hapo Mtume sasa ndio anatoa maagizo. Wewe kama kijana wa Kiislamu, fadhfar bidhati dini, chagua mwenye dini. Dini hiyo ndio kipaumbele namba moja. Hizi sifa zingine zifuatie. Ukifanya hivyo, taribati yadaka, utabarikiwa katika ndoa yako. Taribati yadaka imeelezewa kwamba maana mikono yako itashikana na mchanga. Turab ni mchanga. Wanasema hii ni kinaya ya baraka utakayopata katika ndoa yako kama uliweka kipaumbele namba moja dini, halafu vingine vikafuatia. Sasa haya ndio maagizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zipo hadithi nyingi, kwa mlango wenyewe ndio unazungumzia ndoa, tutakutana nazo huko, kwamba dini iwe ndio kipaumbele namba moja. Achana na mazoea ya watu. Wewe kijana wa Kiislamu unapotaka kuoa, tazama dini kwanza. Ana dini huyo unataka kumuoa na tabia iko nzuri, hizo sifa zingine awe nazo au hana. Kwa kuweka kwako kipaumbele namba moja ni dini, wewe katika ndoa yako utabarikiwa. Hadithi hiyo ni muttafaqu alayhi. Wa anhu, hadithi ya pili ambayo imesimuliwa pia na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana, ilikuwa kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam idha rafaa, anapomuombea dua insana, ni mtu yoyote yule, idha tazawaja, ilikuwa kawaida ya Mtume akisikia kwamba mtu fulani kaoa au anataka kuolewa, anapomuombea dua qala, alikuwa akisema maneno haya. Mtu akioa, Mtume kapata taarifa sasa kwa mtu yoyote yeye mwenyewe kasema bwana nimeoa, basi Mtume alikuwa akimwambia maneno haya. Maana yake na sisi sunna kuwaambia walioingia katika ndoa, kuambia maneno haya au kuombea dua hii. Barakallahu lak, Mwenyezi Mungu akubariki katika ndoa yako. Wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin, na Mwenyezi Mungu awakutanishe. Maana ndoa inakutanisha watu wawili mwanzo, lakini inakutanisha familia mbili. Wa jamaa bainakuma inawezekana kati ya mume na mke, lakini kati ya familia mbili, fil khairi, katika mambo ya khairi. Isije kuwa ndoa ambayo imejaa vita sijui nini, lakini Mtume anamwombea dua hii anayeoa, lakini pia vile vile anaolewa ni sunna kuombea dua hii. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin, na Mwenyezi Mungu awakutanishe katika yaliyokuwa ya khairi, mwanzo ndoa yenyewe, lakini na yale maisha ndoa yote yawe ni ya khairi. Rawahu Ahmad wal arba'a, sahahahu at-Tirmidhi. Hadithi ya tatu na ya mwisho katika darasa yetu ya leo, wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tashahhuda fil haja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha tunapokuwa na haja, tunapokuwa na jambo fulani tusome tashahud. Tashahud maarufu eh? Akaitaja sasa tashahudi yenyewe aliyokusudia. Innal hamdalillah, tuanze hivyo. Innal hamdalillah, hakika kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, tunamshukuru yeye. Wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye. Wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha yeye. Wanaudhu billah, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu min shururi anfusina, kutokana na shari ya nafsi zetu. Man yahdi llahu, yeyote anayeongozwa na Mwenyezi Mungu, fala mudhilla lahu, hana mtu wa kumpotosha. Mwenyezi Mungu akikupa hidayah hakuna mtu tena wa kukupotosha. Waman yudlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kamwacha apotee, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoa tena huyo. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, tashahudi aliyotufundisha Mtume tunapokuwa na haja yetu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia na kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Wa yaqra'u thalatha ayat, na anasoma aya tatu. Mtume alitufundisha hivyo. Sasa riwaya zingine zimetaja fi nikah, katika jambo lolote lile, hata katika ndoa, riwaya ambazo zinafuatia. Kwa kuwa kawaida tunasoma hadithi tatu taishia hapo. Wa yaqra'u thalatha ayat, na akawa anasoma aya tatu. Aya tatu hizo ambazo mara nyingi zinaambatana na hutuba ya ndoa, Aya ya kwanza, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya pili, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Na aya tatu, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
Ya ayuha nnas
Ya ayuha nnas,
taqu rabbakum alladhi.
hiyo ya kwanza. Hii ya tatu, ya ayuha alladhina amanu, iliyosema ya ayuha nnasu ni ya kwanza, surati Nisa. Mbili zote zinasema ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ingine ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndizo aya alizokuwa ni tashahudi hiyo, mukaddima huo, utangulizi huo ambao mara nyingi unapatikana katika hutuba ya ndoa. Kwa hiyo ukiona katika ina sehemu nafungishwa ndoa, sio kauliza mbona hii mara kwa mara, ni utaratibu na ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Tunapokuwa na jambo letu, tunapokuwa na shida yetu, jambo letu lolote lile. Riwaya inayofuatia inasema wa fi nikahi, hata katika ndoa Mtume alifundisha isomwe hutuba hiyo. Kwa hizo hadithi tatu tutaishia hapo kwa leo, na kama ilivyokuwa kawaida tutatoa fursa ya kuchangia kama kuna kitu tumekisahau tunataka kutukumbusha, au kuna jambo, kuna sehemu mtu hajaelewa vizuri, falyatafadhal mashkuran.